Tunaomba tusaidie, uwe pamoja na sisi, usimame na sisi, tusaidie sana, tunashindwa, tunashindwa. Tunaomba Mama Samia utusaidie. Tumekuwa tukiabudu kwa mateso sana mahali hapa, tumekuwa kama wakimbizi. Tunakuomba Mama Samia utusaidie kama watoto wako, kama ambavyo Mungu amekuteua.
Waumini wa kanisa la Ancient of Days Ministries ADM lililopo Kinyerezi Mnadani jijini Dar es Salaam wamemwangukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakiomba wasaidiwe kanisa hilo lisivunjwe kwa sababu limekuwa likitoa huduma za kiroho kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Wakizungumza na Global TV, baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamesema wanamuomba Mama Samia wasaidie maana hawana sehemu nyingine ya kupata huduma za kiroho zaidi ya hapo. Hata hivyo, sababu ya kuvunjwa kwa kanisa hilo ambalo linasemekana kuwa lipo katikati ya makazi ya watu haiendani na uhalisia wa mji wa Dar es Salaam ambao hauna sehemu za wazi za kutosha zilizotengwa kwa ajili ya huduma za kijamii.
Kwa majina yangu naitwa Monica, ninasali kanisa la Ancient of Days Ministry liko Kinyerezi Mnadani. Tulikuwa tunaomba kitu kimoja, ofisi ya kanda, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, utusaidie kitu kimoja ambacho kinatokea hapa kanisani kwetu ambacho kinakuwa kinatusumbua kwa muda mrefu, na mama yetu Mama Samia kama mama ambaye unakubali makanisa mengi, tunajua hata sisi unatukubali na unatupenda. Tunaleta hili kwako, tunaomba tusaidie kwa sababu limekuwa likijitokeza mara kwa mara kwamba tunapiga makelele, lakini ukiangalia hapa mbele yetu kuna makanisa mengine, kulia kwetu kuna makanisa, kushoto kuna misikiti na nyuma yetu kuna baa na makanisa mengine, lakini imekuwa ni sisi tu kulalamikiwa kwamba tunapiga makelele na tumeambiwa inatakiwa tutoke mahali hapa, na tukitoka hapa tutakwenda wapi? Kwa hizo siku 90 mama, tunaomba kama mama mlezi utusaidie, usimame na sisi kwa sababu umewasaidia wengine. Tunaomba na sisi kwetu usikie lalamiko letu, uangalie machozi yetu tunayokuletea. Tunaomba utukumbuke katika hili, usinyamaze, uingilie kati, maana tumekuwa tukiabudu kwa mateso sana. Tukiabudu tunaambiwa tunapiga makelele, tunazimiwa hata vyombo muda mwingine. Kwa hiyo tunashindwa kuabudu ile kwa ujasiri. Sisi ni Watanzania, Tanzania yetu haina vita, na mama yetu ile unalitambua na una upendo sana. Tumeona mimi kwenye makanisa mengi nimekuona. Kwa hiyo naomba hata kanisa letu utusaidie, usimame kwetu, yaani uweze kutujibia tufanyeje. Waziri mkuu tunaomba tusaidie, mkuu wa mkoa tunaomba tusaidie, uwe pamoja na sisi, usimame na sisi, tusaidie sana, tunashindwa, tunashindwa. Tunaomba Mama Samia utusaidie. Tumekuwa tukiabudu kwa mateso sana mahali hapa, tumekuwa kama wakimbizi. Tunakuomba Mama Samia utusaidie kama watoto wako, kama ambavyo Mungu amekuteua, anakuamini utaiongoza Tanzania vyema pasipo kupendelea, pasipo upinzani wowote, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Good Luck George. Mimi ni kijana ambaye ninasali katika huduma ya Ancient of Days Ministries iliyoko Kinyerezi Mnadani, na ninakuja kwenu Watanzania wetu wote ambao mnapenda amani, ambao mnampenda Mungu, ambao mnapenda umoja, kuja kwenu kuleta changamoto au malalamiko kidogo tunayopitia sisi tunaosali katika huduma ya Ancient of Days Ministries iliyoko Kinyerezi Mnadani, kwa maana tumekuwa na changamoto kwa muda wa hivi karibuni. Sisi kama Ancient of Days Ministries tunasaidia serikali kuweza kujenga jamii yenye watu wenye maadili, jamii yenye watu ambao ni wastaarabu na jamii yenye watu ambao wanatambua wajibu wao kama taifa. Na zaidi ya yote tunaombea taifa la Tanzania, tukianzia na ngazi ya juu kabisa, mama yetu Mama Samia, mama yetu mpenda amani, mama yetu mama mwenye huruma, mama mwenye upendo, asiyechagua dini wala kabila, anayesimama kuunganisha Tanzania katika yale yote ambayo Mungu amemjalia. Nasi tunamwombea kila anapoitwa leo afya, amani, heri na mafanikio, na hasa Kuelekea katika uchaguzi wake wa mwaka 2025, tunaomba Mungu akasimame pamoja naye, maana Mungu ndio apaye mamlaka na nguvu wale wanaotawala, na Mungu tunaomba akamzidishe katika hekima ili aweze kutenda haki katika yote ambayo yeye Mungu amemjalia katika kiti kile ambacho amekaa cha urais. Lakini pia tunapenda kumleta kwenu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye yeye ni mpenda amani, mtenda haki, mtetezi wa wanyonge. Tunapenda pia kumleta kwenu waziri wa ardhi, Jerry Silaa. Hawa ni watu ambao ninawatamka kwa uchache wao pamoja na waziri wa mambo ya ndani kwamba wao wanasimama katika kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa katika umoja, Tanzania inakuwa katika upendo, lakini zaidi ya yote tunaweza kuabudu katika uhuru pasipo kupata shida yote. Sasa tuna ombi moja kwenu wa Tanzania, tuna ombi moja katika uongozi, waziri wa ardhi, waziri wa mambo ya ndani na wizara zote ambazo zinasimamia masuala ya uhuru na haki ya kuweza kuabudu. Tunaomba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa kanda waweze kusikia kilio chetu kama wana Ancient of Days, kama Watanzania ambao tunapenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kumwabudu Mungu na kusaidia taifa letu katika hali ya amani na upendo na utulivu. Watusikie na kutusaidia katika hii changamoto tunayoipitia, maana pasipo umoja wetu, pasipo Watanzania kusimama pamoja nasi, basi hii haki na uhuru wa kuweza kuabudu kwetu unaweza kaondoka. Nasi tunatamani kuweza kusimama katika nafasi ili tuweze kuwasababisha wengi waweze kumjua Mungu na waweze kuishi katika maisha na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo kipekee ningependa kuomba Tanzania na serikali kwa ujumla muweze kutusikiliza na kuweza kutusaidia. Nasi tunajua wewe rais ni mtu ambaye unapenda haki, unapenda watu waweze kuabudu. Tunakusihi sana rais wetu mtukufu, tunakusihi sana mama yetu mwenye upendo na huruma na mpenda haki, uweze kusikia kilio cha wana ADM, uweze kusikia kilio cha watoto wako ambao tunatamani kuwa na uhuru na haki na amani ya kuabudu pasipo kupata bughudha yote. Tumezungukwa na mabaa, tumezungukwa na baadhi ya taasisi nyingi nyingi ambazo zinafanya biashara ambazo zinaachilia kelele, lakini imekuwa kwetu tu sisi kwamba sisi ndio tunapiga kelele. Na kumbuka kwamba sisi tunaabudu kwa siku mbili tu katika juma, yani kwa maana ya kwamba siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 mpaka saa 1 na siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Sasa katika muda ambao tunaabudu huo, ni kwa namna gani mtu anaweza kutu accuse kwamba sisi tunapiga kelele na tustahili kuwa na haki ya kuabudu mahali hapa? Rais wetu mtukufu, rais wetu ambaye unapenda haki, tunakusihi sana sikia kilio chetu na tunakusihi sana haki yako isimame, na ikibidi uweze kutembelea mahali petu uone jinsi ambavyo sisi tunaweza kukusaidia katika kutengeneza taifa lenye watu wenye maana, taifa lenye watu ambao wanamjua Mungu na watu ambao wanatenda kile ambacho Mungu na jamii inapenda wakitende. Tunakushukuru sana Rais, asante mama yetu, asante serikali yote, asante uongozi wa serikali za mitaa na wote ambao mko pamoja nasi pamoja na haki kwa ajili ya uhuru ambao mnaenda kutupa. Asante na amen. Mungu awabariki sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Oscar Nyakunga katika huduma ya Ancient of Days Ministry. Natumika hapa kama mtumishi wa Mungu katika kanisa hili. Niko mbele yenu leo kuzungumza na watu wote kwa habari ya changamoto ambazo zimetokea katika huduma yetu ya Ancient of Days Ministry. Ninaomba ili likaweze kuwa sehemu ya kila mmoja mmoja kuguswa kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya changamoto ambazo sisi kama kanisa tunazipitia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi wa serikali, tulikuwa tunaomba watumishi wa Mungu kuweza kusimama na sisi ili tuweze kuendelea kuwepo hapa kwa kipindi ambacho sisi tunatafuta eneo kwa miaka hii miwili ambayo tumepangiwa. Sasa kwa namna ya kuja kubomoa kwa zile siku ambazo tulipewa barua siku 90, na hapa katikati tumeambiwa kwamba tuweze ili jengo liweze kubomolewa. Tumepata shida sana na tumeshindwa ni namna gani tunaweza tukafanya. Tunajua viongozi wetu wana mapenzi mema na Watanzania wote na wana mapenzi mema na nchi yetu, na sisi tumekuwa tukiombea serikali yetu. Tunaomba sana sana ili lifike kwenu na ili viongozi wetu mkaweze kutusaidia.
Amen, amen.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.